Naitwa Sosthenes Kewe, ni mkurugenzi mtendaji wa Mfuko wa Kuendeleza Sekta ya Fedha Tanzania. Tuko hapa ukumbi wa Benki Kuu ya Tanzania na wadau wa sekta ya bima, kujadili mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba upatikanaji na utumiaji wa huduma za bima unaongezeka au unaimarika. Huu upatikanaji na utumiaji unawalenga sana wajasiriamali, wakulima, wanawake, vijana. Hayo ndo makundi makubwa ambayo tunayalenga. Mfuko wa Kuendeleza Sekta ya Fedha Tanzania unashirikiana na taasisi zote hapa nchini katika kuhakikisha kwamba huduma za kifedha kwa ujumla zinapatikana kiurahisi. Tunafahamu kwamba utumiaji wa huduma za bima hapa Tanzania bado uko chini sana. Tunapata haya majawabu kutoka utafiti unaoitwa Finscope wa mwaka 2017 uliofanyika hapa nchini. Utafiti huo umeonyesha kwamba 16% ya watu wazima nchini Tanzania wanatumia huduma za bima. Idadi hii ni ndogo sana ukilinganisha na watu wazima wapatao kama milioni 28 hivi. Sasa haya matumizi ya bima yapo zaidi katika eneo la afya. Hawa wengi ni wale ambao wanatumia bima ya afya hapa nchini ambayo imesambaa nchini kote, na ni taasisi chache tu ambazo zinatoa hiyo bima ya afya hapa nchini. Aina zingine za bima kama za magari au moto, nyumba na vinginevyo ziko chini kweli kweli. Kwa mfano, wakati watu wanaotumia huduma za bima ya afya ni 16%, bima ya magari ni 4% tu, na majengo mengine ni kama 1%. Kwa hiyo unapoona namna hii, tunaangalia pia aina za majanga ambazo watu wanakumbana nazo. Kwa mfano, kama ni mfanyabiashara pengine anaogopa kuibiwa bidhaa zake, au anaogopa kuibiwa pesa taslimu ambayo kwa kutokana na mauzo yale, au katika kusafirisha mizigo ile ajali inaweza katokea na hivi mizigo kupotea au chombo chenyewe cha usafiri kikaharibika. Kwa watu wa kawaida, mtu binafsi kama mimi na wewe, afya ni ya muhimu sana, kwa sababu bila mtu kuwa na afya bora inawezekana asipate nafasi ya kufanya kazi, akatunza watoto, akapata kipato na kujiendeleza vinginevyo. Lakini pia hata kama ni mjasiriamali, afya ni ya muhimu. Kwa mkulima hawezi kufanya kazi yake vizuri akaweza kuzalisha chakula kwa ajili ya watoto wake. Sababu hizi tunaziona kwamba ndo vichocheo vya watu wengi kupokea huduma ya bima ya afya kwa kasi zaidi. Lakini tuangazie kwamba asilimia hiyo 16 wanaotumia huduma za bima wengi ni wafanyakazi, wale ambao wameajiriwa. Makundi makubwa ya watu ambao kwenye sekta binafsi au wanajiajiri wenyewe, wengi hawana huduma kama hizo. Kwa hiyo wadau wa bima hapa nchini wanakutana kwa siku nzima pamoja na msimamizi wa masoko ya bima, yani regulator, basi kujadili ni njia gani zitumike kuweza kuongeza upatikanaji wa huduma za bima kutoka 16% ya sasa mpaka 50% ya Watanzania ifikapo mwaka 2028. Kwa hiyo wadau wanajipa muda wa miaka 10 kuweza kuhakikisha kwamba ubunifu unachochewa kuweza kuangazia mahitaji ya makundi mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wanaishi maisha ya furaha, hawaogopi kwa sababu watashindwa kujimudu pale ambapo majanga yatawapata. Bima ipo kwa ajili ya kazi hiyo, na Mfuko wa Kuendeleza Sekta ya Fedha Tanzania unachochea utafiti unaoangazia fursa, changamoto na matarajio ya watumiaji wa huduma za bima, na haya majawabu au fursa hizi zinaangaziwa kwa makundi yote, kwa watunga sera kwa maana Wizara ya Fedha, au wasimamizi wa masoko ya fedha kama huyu msimamizi wa bima na wengine, lakini pia na wasambazaji wa huduma za bima. Tutaangalia njia mbadala za kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu sekta ya bima inatumia mawakala ambao ni wachache sana nchi nzima, hata 1000 wafiki. Tunataka tuangalie njia za teknolojia ambazo zinaweza zikawafikia wananchi wa kawaida. Kwa mfano, watu wengi Tanzania wanatumia simu. Kama wanatumia simu, basi tunataka tuangalie namna ya kusambaza huduma za bima kwa kutumia hizo simu. Lakini pia kutumia huduma za kifedha kwa njia ya kidijitali. Watu wengi wanatumia hizo huduma kama M-Pesa, Tigo Pesa.
Lakini katika jitihada hizi tunataka tuangalie namna gani tunaweza tukahakikisha kwamba huduma za bima nazo zinapitia mfumo huo huo ili tuwafikie wananchi walio wengi. Kwa pamoja, kwa maana ya wadau wote sasa, watumiaji wa huduma hizo, watoaji wa huduma za bima na wasimamizi, tukifanya kazi kwa pamoja na kufikisha walau lengo la 50%, tutatoa mchango mkubwa katika nchi yetu, hasa katika jitihada za serikali kuleta maendeleo ya viwanda, ya kilimo, ujasiriamali na hasa kuboresha maisha ya watu wote hapa nchini.